ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimshukie kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunakaribisha tena katika kipindi hiki, msururu wa vipindi kwa unwani familia kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jina langu ni Hassan Roki, na kama kawaida nasaha zetu kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa ajili yako ndugu muumini ni kwamba tusighafilike, tuchume kwa wingi thawabu na mambo ambayo yatatusaidia katika safari hii. Kipindi hiki kinalenga kujaribu kukusaidia katika maisha yako ya familia, maisha yako ya ndoa, ewe ndugu Muislamu, kwa yule ambaye bado hajawahi kuishi katika pepo hii ya dunia, na ajaribu afanye hima, amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanikishe aweze kuonja utamu unaopatikana katika maisha haya. Na wale ambao wako katika ndoa, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuboresha zaidi maisha yetu, nyumba zetu zibadilike kuwa ni bustani za pepo, tuwe sisi wenyewe tunatamani sana kuwa nyumbani, hatutamani kutoka nje, tutoke tu kwa dharura. Tuna wajibu kama wanandoa, kama wanafamilia kuhakikisha kwamba haki za kila mmoja wetu zimelindwa, kwamba kila mmoja ameangalia wajibu wake na kila mmoja ameangalia haki za mwenzake. Haki zilindwe, wajibu mtu aangalie. Tuwe wengi, wengi wa kusameheana, yani tuwe tuna wingi wa kusameheana, tuwe tunaweza kukubali kwamba mwanadamu ni mkosefu, mwanadamu ni dhaifu, na si kwamba kila kosa ni lazima liwe litachukuliwa katika hali ya kuweza kuadhibiwa au kuweza kuulizwa mtu tuanze kuchukiana, bali mtu anapokuwa ameteleza ni lazima tuelewane kama wanandoa, tukae chini tuzungumze, kwa sababu kuzungumza, dialogue, kuzungumza, kukaa chini, kuelewana ndio njia pekee yake ambayo wanandoa wanaweza kusuluhisha matatizo yao. Inasikitisha sana kusikia kwamba inafikia kiwango cha kwamba wenza katika ndoa wanaweza kuuana kwa sababu ya ikhtilafu zilizokuwa zimetokea. Na visa hivi vimetokea ni vingi, kwamba unapata mke amekatwa mikono au mume amechomewa maji, amemwagiwa maji ya moto, amechomwa kwa mafuta, kwa sababu ya hizi ihtilafu zinazotokea katika ndoa. Tujaribu kukaa chini kuelezana, tujaribu kukaa chini kuzitatua shida zetu kwa kuongea. Tuangalie kwamba sisi tuna majukumu kwa Uislamu na tuna majukumu kwa familia zetu, na insha Allah tukifanya hivi, tukifuata maelekezo ambayo shekhe wetu ni mwenye kutupatia hapa kwamba haki na majukumu kwa wanandoa hapa ni zipi, basi sisi tutakuwa ni wenye kuishi katika maisha ya raha hapa duniani na kesho akhera Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kutulipa thawabu. Lakini baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa naye Sheikh Rehani Yasin katika studio zetu hizi akiendelea kutueleza. Tumefikia sehemu ya haki za mume kwa mkewe. Usiende mbali ili tuweze kufaidika na alichotupangia shekhe siku hii ya leo.
Naam, mpendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu hiki. Kama nilivyokuahidi, shekhe ni Sheikh Rehan, na moja kwa moja nimpe kipaza sauti ili tuweze kufaidika naye. Salamu alaikum na karibu sana Sheikh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Ahsantum.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi ajma'in Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala.
Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbi antiqni alhuda wa alhimni taqwa. Tukiwa katika kuendelea kujadili haki za wanandoa, katika kipindi kilichopita tulianza kujadili zile haki ambazo ni za mume kwa mke wake, yani zile haki ambazo mke anatakiwa amfanyie mume wake, haki ambazo ni za wajibu, ni za lazima.
Ndio. Mumewe
Ambapo tulisema haki ya kwanza, mke anatakiwa amtii mume wake, ataa wa adamu al-asyan, kwamba mke anatakiwa amtii mume wake na wala asimuasi, wala ta'si lahu amra, na kwamba asimuasi katika jambo lolote.
lolote.
Tulisoma hadithi ya Mtume, lakini moja kwa moja niende katika haki namba mbili. Haki namba mbili wanaita nini? Kuamiliana na mume wake vizuri.
Ndio.
Tulisema mume aishi na mke wake vizuri, lakini na mke pia aishi na mume wake vizuri. Hii pia ni haki ambayo tunaita ni mushtaraka, mutabadal, baina ya watu hawa wawili, kila mtu kwa nafasi yake.
Ndio.
Mke ahakikishe kwamba anaweka mazingira mazuri, anatengeneza mambo vizuri nyumbani, lakini kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mume wake. Yani sio mume anakuja anakuta nyumba haieleweki, sijui kimoja kipo kule, kingine kipo kule, nyumba hata haitamaniki. Takiwa mke ahakikishe kwamba anaweka mazingira vizuri kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya kumwandalia mume wake, kwa ajili ya kumpokea mume wake. Tunaambiwa kwamba jihadul mar'ati husnu tabaul, kwamba jihadi ya mwanamke ni kuishi na mume wake vizuri, kuhakikisha kwamba anamfanyia mambo ambayo yanapendeza mume wake, sio kumtusi, sio kummwagia maji ya moto, sio kuchemsha mafuta na kummwagia, sio kumuua, sio kumuibia vitu vyake, bali ni kuishi naye vizuri, kuishi naye kwa wema, kuhakikisha kwamba mume akirudi nyumbani anahisi kwamba yupo katika pepo ya dunia.
Kwa wema.
Hahitaji kwenda paki, hahitaji kwenda wapi, anajua tu nyumba yangu peke yake inatosha kuwa ni qurrata aini, kuwa ni kitulizo kwa jicho langu. Yani akifika nyumbani anahisi raha. Haya yote anaweza kuiandaa ni nani? Ni mke wake. Lakini kama tunavyoambiwa kwamba mke anaweza kuifanya nyumba yake ikawa ni pepo na anaweza kuifanya nyumba yake ikawa ni jahannam, waliyadhu billah. Kwa sababu mke ambaye akimwona mume wake anamwagia maji ya moto, taban hiyo ni jahannam ya dunia, hiyo ni moto wa jahannam wa duniani, kwa sababu inafikia hatua sasa mume hatamani kurudi nyumbani kwa sababu ya ile vitimbi, ile maudhi ya mke wake.
Ndio.
Kwa hivyo mke ajitahidi kwamba aishi na mume wake vizuri, aweke mazingira mazuri, aongee maneno mazuri. Kama tunavyonukuliwa katika visa, kuna bwana mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia inna li zawjatun idha dakhaltu talaqatni. Anamwambia Mtume kwamba mimi na mke wangu, mke huyu ana tabia ifuatayo. Moja, nikiingia anakuja kunipokea. Talaqatni, ananipokea, ananibusu, ananikumbatia. Lakini anasema wa idha kharajtu shayyatni, na nikitoka ananishindikiza. Ananishindikiza, labda ananifikisha stendi, labda ananifikisha kwenye mlango, labda ananiandalia nguo vizuri, ananyosha vizuri, anaangalia uso wangu umekaa vizuri, ananichana nywele, ananishindikiza.
Ndio.
Kwa hivyo anamwangalia mume wake, mazingira sije ikatoka kule nguo labda haijanyoshwa, nguo iko ovyo ovyo, hajapendeza, la, anamtengeneza vizuri mume wake, alafu anamshindikiza.
Maanake kuna wanaume wengine akitoka nyumbani unamwangalia
Unajua sijui ilikuwa milala wa sehemu, yani kama lilala sijui maeneo gani, yani hata haeleweki eleweki.
ndio.
La, mwanamke huyu yeye
Huyu mwanamke huyu anahakikisha kwamba mumeo ametoka vizuri, mashallah.
katika mazingira mazuri na anamshindikiza pia.
Naam.
Ala hata mlangoni namwambia mume wangu nakutakia kazi njema.
Kazi njema.
Sio ile mume anafika kazini hata kazi hafanyi, na kutoka kujishika tama muda wote, bwana kulikoni, nakwambia wewe acha tu. Lakini kumbe huko nyumbani kimefanya nini? Kimewaka. Yani shida. La, yani mwanamume anatakiwa aende kazi, apate nguvu ya kupata kazi, ya kufanya kazi, Kwa sababu yale maandalizi ambayo aliyofanyiwa na nani?
Na kazi anaifanya kwa sababu yako ni majukumu, yani anataka kuwekea maisha mazuri.
Na ahsantum.
Kwa hiyo wewe hakikisha umeweka mazingira mazuri.
Ahsantum. Kwa hivyo kwa mazingira mazuri ya kuweza kumpa nguvu ya kazi.
Ni kwa faida yako wewe dadangu.
Naam. Anasema nikitoka na nishindikiza. Lakini mwanamke huyu haishii hapo. Wa idha ra'atni mahmuma qalat ma yahummuk. Mwanamke huyu si hivyo tu kwamba anaponiona tu ni nyumbani labda nina huzuni, labda sipo vizuri, mwanamke anakuja na ananiuliza, mume wangu kipi cha kusumbua? Una shida gani? Una tatizo gani? Niambie mke wako. Ambapo tunasema wanawake wa leo ni wachache. Inawezekana akimwona mume wake ana huzuni, anamwambia utakufa tu, wewe kufa tu, wewe mchepuko utakuumiza kichwa.
Hiyo michepuko hiyo.
Yaani hata ile kwenda kusema kwamba muondoe huzuni sio hivyo. La, huyu mama yeye hakuwa hivyo. Akimwona mume wake ana huzuni, labda amejishika tama, labda amekaa anawaza, ana fikra, anamfuata, anajaribu kumuuliza mume wangu, kuna kipi cha kusumbua?
Una nini? Mbona umenyong'onyea?
Mbona umenyongonyea, kulikoni? Anamuuliza mume wake. Lakini mwanamke huyu anasema kwamba in kunta tahtamu lirizqika faqad takaffala bihi ghayruk. Kama itakuwa shida ni riziki, kama utakuwa unawaza riziki mume wangu, basi yupo ambaye anayetoa riziki.
Hiyo ni kazi ya mtu mwingine.
Hiyo ni kazi ya mtu mwingine, sio wewe kukaa unawaza. Lakini hiyo yote mwanamke anajaribu kuuliza uliza, almuhimu kwamba amuondoe mume wake katika nini?
Huzuni.
Katika huzuni. Anajaribu kumuuliza kama ni riziki, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayetoa riziki. Kwa hivyo usiwazi sana. Cha msingi tu kwamba fanya kile ambacho kipo ndani ya nini? Ya uwezo wako, lakini riziki tunamwachia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kunta tahtamu bi amri akhiratika fazadaka Allahu hamma. Lakini kama utakuwa unafikiria akhira yako itakuwaje, basi Mwenyezi Mungu akuzidishie fikra uendelee kufikiria akhira yako.
Itakuwaje? Basi Mwenyezi Mungu anakuzidishia katika hilo.
Angalia ni kiasi gani tunahitaji wanawake wa namna hii.
Subhanallah.
Mwanamke ambaye katika dunia anakurejesha kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia katika akhira yako pia anakuambia endelea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na kurudisha huko kwa Mwenyezi Mungu.
Endelea kuwaza na endelea kufikiria taban akhira yako, endelea kumuwaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani anajaribu kama tulivyosema kwamba kumuongoza mume wake na kuhakikisha kwamba anamweka mume wake katika mazingira mazuri. Mtume aliposikia maneno haya alimwambia yule bwana, bashirha bil janna, huyo mke wako mbashirie pepo. Bashirha bil janna, kwamba mbashirie pepo kwamba ataingia peponi. Waqul laha innaki amilatu min ummalillah, na akamwambia kwamba mke wako huyo mwambie yeye ni katika wafanyakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala, kumbe katoka katika makamu ya kumtumikia mume wake kawa tena ni mtumishi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Yaani kapanda daraja, kawa na makamu ya juu. Lakini mtume akasema kwamba walaki fi kulli yaumin, yani anamwambia mwambie mke wako ana pepo, lakini pia amekuwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwambie, mbashirie kwanza ana pepo. Pili amekuwa mhudumu wa Mwenyezi Mungu. Tatu,
Namba tatu, walaki fi kulli yaumin ajru 70 shahida, kwamba mwanamke huyo kwa kuyafanya tu hayo, kwa kukufanyia tu hayo kwa mume wake, basi atambue kwamba jambo la tatu ambalo analipata
subhanallah. Mwanamke kwa kuwa mwema kwa mumewe. Naam. Ni kila siku yake
kila siku yake Mwenyezi Mungu anamwandikia ujira wa mashahidi 70. Yaani watu wamekufa vitani,
kushahidi thawabu yake si ndogo. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata.
thawabu ya shahidi kutilu fi sabilillahi amwata. Hii ni maqamu, yani shahada ni maqam, sio kila mtu anafikia hii maqam. Lakini mwanamke huyu anaambiwa, yani yeye kwa kila siku thawabu zake ni mashahidi 70, sio shahidi mmoja, 70 shahida, mashahidi 70 kwa kila siku.
Mashahidi.
Sasa ukiangalia mambo ambayo yanayofanyika ni nini? Anampokea mume wake, mume wake akitaka kutoka anamwandalia nguo zake, anamchana nywele zake, anampa nguo nzuri, anamshindikiza. Kwa hiyo kumpokea, kumshindikiza, lakini pia kujaribu kumlewaza kwa kumpa maneno mazuri anapomuona na huzuni.
Ndio. Ndio.
Haya mambo matatu tu yamemfanya awe kwanza aingie peponi, bashiraha bil janna, namwambia mbashirie kwamba atakuwa ni katika watu wa nini? Wa peponi. Mbili, amilatu min ummalillah, kwamba ni katika wale watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tatu, walaki fi kulli yaum, kila siku ana ujira thawabu watu mashahidi 70.
Kila siku thawabu ya mashahidi 70.
Ni mwanamke gani asiyeweza kuyafanya haya? Si mambo kusema kwamba nihitaji nguvu, maneno tu mazuri.
ambapo anatakiwa amwambie maneno matamu mume wake, amlewaze mume wake pale anapomuona ana huzuni, anapotaka kutoka ajaribu kumuondoa katika nini, katika zile huzuni, ajaribu kumrahisishia aone kwamba maisha ni kitu cha Mwenyezi, ni kitu ambacho kipo mikononi mwa nani? Mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila mwanamke anaweza kufanya hivyo. Na kama ataweza kufanya hivyo tayari atambue kwamba amegeuza pepo nyumba yake kuwa ni nini? Kuwa ni pepo, na mume atazidi kufanya nini? Kumpenda. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kila mmoja anafanya nini? Anayaweza. Kwa hivyo haki namba 2 ambayo mwanamke anatakiwa kumfanyia mume wake, kuitekeleza kwa mume wake, ndio hiyo kwamba almudarati, kuishi na mume wake kwa kuyatekeleza mambo haya, kwa kufanya mambo kama haya, kwa kumfanyia, kwa kuongea maneno mazuri na mume wake. Asiwe ni mwanamke ambaye amehifadhi matusi, utasema kwamba ni hata wale waimba taarabu hawaingii.
Naam.
Yani akiguswa tu kidogo, yani wewe umeongea neno moja kashaongea matusi 50.
Basi.
Mwanamke wa namna hii hakuna raha nyumbani, na mtu hutamani kurudi nyumbani.
Hakuna raha nyumbani.
Hutamani kurudi nyumbani. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni haki namba 2 ya mke, haki namba 2 ya mume ambayo mke anatakiwa aitekeleze kwa mume wake.
Ndio.
Haki ya tatu inshallah.
Baada ya mapumziko inshallah. Mpendwa mtazamaji, usiende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki. Shekhe, tuko katika haki namba 3.
Namba 3. Naam.
Naam.
Haki namba 3, at-tamkini aljinsi, ni ile haki ya ndoa. Katika hadithi ya Mtume anasema wala tamna'uhu nafsaha wa in kanat ala dhahri qatbin, na wala mwanamke asimnyime, yani asimziwie nafsi yake, yani kwa maana kwamba asimnyime haki yake ya ndoa, bali hadithi inasema ikiwa ni sehemu ya msisitizo taban, hata kama itakuwa kwenye mgongo wa farasi, akijaribu kusisitiza kwamba ni kiasi umuhimu,
Ya ndoa ndio. Yaani kusisitiza umuhimu kwamba yani katika hali hajizatiti katika hali zozote zile kwamba mumeo akimhitaji aweze.
ahsantu, aweze kumpa haki yake, isipokuwa katika ile sehemu tulisema istithna, katika zile nukta za haramu, mfano katika ada yake ya kila mwezi, hapo ni haramu taban, na mwanamke atakiwi kumsikiliza aslani mume wake taban, kwa mfumo ambao tulisema ni mfumo sahihi wa maneno mazuri, maneno kadha. Na alhamdulillah, mwanamume unaishi na mke wako, unajua kwamba mke wangu yupo katika udhur shar'i, kwa hivyo huwezi ukataka haki ya namna hiyo, ila Allahumma ma shadha wa nadar, isipokuwa wale ambao haslani wao kwao sio muhimu hilo, yani sheria kwao sio muhimu, lakini wengi alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu katika hili, hata yule ambaye si multazim alhamdulillah katika hili wanalielewa.
Ndio. Ndio. Alhamdulillah.
Kwa hivyo ile haki ya ndoa katika zile hali za kawaida hakikisha kwamba anampa nani?
Angalau anajua mipaka ya Mwenyezi Mungu ni gani, anajua ndio.
Naam. Na hapa wanasema wanazuoni kwamba moja katika mifumo ambayo inatakiwa kuitumia ni moja katika haki ni ile mwanamke anapokuwa na mume wake katika kitanda, kwamba hakikishe kwamba ana ya'rid nafsaha, ta'rid nafsaha, kwamba anamuonyesha mume wake kwamba sasa mume kama atahitaji inabaki ni hahitaji, lakini ile hali ya kumuonyesha mume wake kwamba yeye yupo tayari katika hali ile, katika swala la tendo la ndoa. Kwa hivyo isiwe kwamba yani mwanamume mpaka sasa yani kama vile anaomba, kwa lugha za kileo wanaita inabidi kwanza aandike barua ya maombi.
Ndio, ndio. Maombi.
Hapana, yani inabidi mwanamke aweke mazingira kwamba ile haki kwamba muda wowote mume wake akihitaji iwe yupo tayari.
Ndio.
Ila Allahumma katika wakati taban, na kama tunavyojua na hapa sisi tukaashiria kwamba yukra, kwamba ni karaha katika ile tendo la ndoa taban, hizi ni zile mustahabbat.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndiyo mwanamke anatakiwa ampe haki mume wake, lakini kuna kipindi mwanamke hajisikii, haoni, yani hajisikii katika kama unavyojua mwanamke anaweza, kuna siku anajisikia, kuna siku hajisikii, sawa sawa na mwanamume.
Ndio. Sawa sawa na mwanamume.
Sasa inasemekana katika riwaya ya Mtume anasema kwamba ni yukrah kwamba mwanamume kumlazimisha mwanamke au kufanya naye tendo la ndoa katika hali ambayo yeye hafanyi nini, hajisikii.
Ndio.
Yukrah, yani ni karaha na wala sio vizuri. Yani kama unavyojua, unajua vitu mambo kama yale yanakwenda maridhiano. Ndiyo kweli ni haki yako, lakini haki yako isiwe kwamba sasa ni vurugu sasa. Ataki asitaki. Mimi sioni kama kutakuwa kuna ile faida ile kama wanavyosema kwamba ile ladha au ile nini, kama wanasema hata katika mabahath nyingine anasema hata tadhuku usailataha.
Ndio.
Sasa ile sidhani kama unaweza ukaipata ile asali kama ilivyokuja kwenye riwaya, kama mwenzako naye pia hayupo tayari na yani siku hiyo hajisikii.
Ndio. Ndio.
Nadhani kwamba kama itakuwa yeye yupo tayari na wewe upo tayari, nadhani itakuwa inaleta raha zaidi.
Katika nukta hii nafikiri kuna mtihani fulani unatokea hapa, hasa tukiangalia sheria ambazo zimekuja kwa hawa wanainua mabango ya kutetea haki za wanandoa, kwamba lau kama mwanamke atakuwa hayuko tayari na hajisikii na tendo la ndoa, akikataa na mume alazimishe, huwa inahesabika kwamba amembaka, na huwa anapelekwa kotini na inahesabika kwamba amembaka.
Hiyo katika Uislamu haiko hivyo. Katika Uislamu isipokuwa kwamba inapendekezwa kwamba kwanza ni mustahab kama itakuwa ni wakati ambao yeye anafanya nini, anaridhia, lakini haina maana kwamba ikitokea mume akalazimisha kwamba kama tunavyojua kwamba hukumu ya kubaka katika Uislamu ni hadi yake ni nzito.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo si katika maswadiki za kubaka kwamba mume amembaka. Nidhani ni istilaha.
Nani atabaki mke, utambakaje mkeo?
Utambakaje mkeo? Yani ni vitu ambavyo haviingia akilini. Naam, inawezekana katumia nguvu, katumia nini katika kuitaka haki yake, kwa hiyo ni masala nyingine. Ndio maana zikaja zile mustahabati kwamba yustahab yule wakati mwanamke anapenda uhakikishe kwamba unafanya nini, hata kama baba, tuchukulie mfano kama mwanaume labda hajisikii na mwanamke anataka na mwanamke kalazimisha, yeye kwa nini tusibebe mabango tukasema naye mwanamke kambaka mwanaume?
Anataka. Tukasema amebaka.
Nadhani vitu vingine tunatakiwa tuviangalie kwa makini zaidi.
Ndio, ndio, kwa makini zaidi.
Yani sije kuwa ndio haki tumetaja haki za mwanamke, lakini katika kuzitaka zile haki tusifuruti mipaka, yani tusilazimishe vitu ambavyo viko nje ya nini ya sheria.
Au mume, tendo la ndoa ni haki ya mume. Tukiangalia katika hadithi tuliyosoma ya haki za ndoa kwamba mwanamke anatakana kujiweka tayari, yani hata kama yuko katika mume akimtaka, hata kama yuko katika masharti ya Mungu wa farasi tunajua, ni inatakana kusisitiza kwamba hili ni jambo la muhimu sana na huenda likapelekea uovu, kwa sababu kwa bahati mbaya ni hatutaki kuwa na nia ya kujaribu kuleta kwamba tumekosa adabu, lakini anapofika mwanamume kwenye haki yake ya ndoa ni jambo la muhimu sana kiasi kwamba linaweza likamtoa katika razini yake ya kiakili, akawa hatumii tena akili.
Naam. Naam. Yani hata kama itakuwa naam, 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 naam.
Sasa kukataliwa kunaleta madhara makubwa zaidi.
Na ndio maana Mtume akijaribu akisema hata itakuwa ala dhahri qatbi, akijaribu kuashiria kwamba hata kama itakuwa katika mazingira magumu, kwa sababu kama unavyojua kipindi kile safari za farasi yale ni mazingira magumu sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Mtume anataka kuashiria hata kama mkiwa katika mazingira magumu, maadamu si mazingira ya haramu, basi mwanamke ajitahidi aweze kufanya nini, Kumpa ile haki mume wake, kwa sababu ile hali inaweza ikampelekea mume wake kutoka katika ile nini, kama ulivyosema, katika tawazun na kuanza kufikiria haramu. Kama unavyojua ile hayajan, mwanaume anapokuwa ameshafika sasa kuanza kufikiria tendo la ndoa, alafu usimpe ile tendo la ndoa, yani unampeleka, unamweka katika mazingira magumu.
Ndio, ndio. Mazingira magumu.
Na ndio maana Mtume akasema kwamba hiyo haki, kwamba hata kama itakuwa katika mazingira gani, mume afanye nini? Ape.
Atafute mbinu zingine za kumtuliza mumewe. Mwanamke anafikiri ikiwa yeye hajisikii, lakini kuna mbinu nyingi ambazo nafikiri anaweza akazitumia kujaribu kuondoa ile hali iliyopo.
Ahsantu, na hajisikii. Na ahsantum. Na hii ni kwa maslahi yake pia, ni kwa maslahi ya nani? Ya mke. Kwa sababu kama tunavyojua inawezekana mwanamume ikawa pia ndio nini, ndio hoja, ndio sababu ya kufanya nini, mambo yake ambayo anaweza akayafanya.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo, lakini pia nukta nyingine ni kwamba mwanamke pia asitumie hiyo haki kuwa ni sehemu ya kisasi. Unajua kuna wanawake wengine
Ndio, sijisikii mimi na kumbe analipiza kisasi labda.
anasipiza kisasi, au la, inawezekana kuna sehemu walikosana na mume wake. Kwa hiyo anaona sasa hii ndio wakati munasib. Bwana vipi leo? Wewe unajifanya mbea, tutakuona sasa. La, hii sio pahala pake na wala sio sahihi.
Kwa nini tunakia na kisasi?
Kwa nini tuwekeane kisasi?
Kwa sababu kama tumekosana, watu wanatakana kukaa wazungumze yaishe.
Asante. Yaishe, naam.
Hii ni ndoa.
Na asije kuwa na aslani sehemu hiyo sio sehemu sahihi.
Ndio.
Yaani hata kama unataka hata kama umeamua kuwa ni mtu wa kisasi, huwezi kumlipiza mzazi katika haki yake.
Huwezi kumlipiza mtu katika haki yake
No. Lakini tena haki yenyewe kama hii.
na kuangalia wewe mtoto, kwa sababu si wewe ni mjeuri, sikulipii karo ya shule, huli leo hapa nyumbani.
Wewe si mjeuri, wewe huli leo nyumbani.
Ajabu.
Unamwambia, yani unamwambia mtoto wako katika kitu ambacho ni haki yake.
Mzazi wa aina gani anafanya?
Kwa hivyo hata mume hata mke hatakiwi kufanya hivyo kwa nani? Yaani mume anakutaka unamwambia sikupi kwa sababu moja mbili tatu, au wewe unajitia mjaji, unajifanya mkorofi, unajifanya muongeaji sana, sijui kadha kadha, basi. Hii sio sahihi sana. Kwanza anafanya haramu kwa sababu anamnyima haki yake, na ni
Ndio. Tunasema haki ya mtu Mwenyezi Mungu.
na ndio maana katika hadithi anasema kwamba, katika hadithi ambayo labda pengine huko nyuma tukuiashiria, anasema ayyuma mra'atun batati wa zawjuha sakhitun fi haqq, mwanamke yoyote ambaye atalala usiku na mume wake amechukizwa na haki yake, amechukia kwa sababu ya kutokupata haki yake kutoka kwa mke wake, anasema lam tuqbalu minha salatun hatta yarda anha, hatokubaliwa swala yake mpaka mume wake afanye nini?
Kupata haki yake, ndio. Aridhia.
Aridhie ile haki, atanazal, amue kusema basi mke wangu basi bwana. Lakini maadamu atakuwa amelala kwa hasira kwa sababu hajapata haki yake, basi hatokubaliwa swala yake. Kwa hivyo ile ni haki, hakuna kulipizana visasi kwenye nini? Kwenye haki, kwamba maadamu wewe umefanya hivi umefanya vile, basi na mimi sikupi nini, au kwa sababu ulinifokea, au kwa sababu ulifanya hivi, kwa sababu nimekwambia naomba 1000 nikanunue kitu fulani hujanipa, basi na wewe utaona.
Ndio, ndio.
Hapana, hiyo nadhani haitakiwi kuwa hivyo.
Narudi katika nukta ile ya mawaddatan wa rahma, kwa sababu kama yapo haya, sidhani kama hawa watu watafikia kiwango hiki.
Mawaddatan wa rahma. Naam.
Kila mmoja atakuwa anamhurumia mwenzake, na wanapokuwa
Lakini pia kama kuna mapenzi pia kila mmoja atakuwa anampenda mwenzake, atakuwa anafurahi
ndio, ndio anafurahi mwenzake akiwa yani anafanya bidii mwenzake afurahi.
mwenzake, afurahi na aridhie. Hiyo ilikuwa ni haki namba 3. Haki namba 4 ambayo ni muhimu sana nayo pia, adamu alkhuruji min albayt, kutoka nyumbani isipokuwa kwa idhni ya nani?
Naam. Ya mumewe.
Ya mumewe. Tunakuta katika jamii zetu imekuwa ni imezoeleka, ni mazoea ambayo tunasema yako kimakosa. Mtu mwanamke anataka anatoka, anataka anakwenda huku, anataka anafanya vile, hata hahitaji idhini kwa nani? Kwa mume wake. Mwanamke anapotaka kutoka nyumbani anatakiwa achukue idhini kwa nani? Kwa mume wake. Sasa siat na hudud, yani mipaka ya hii al-khuruj na hii idhni ikoje, nadhani tafsiri yake tuiache katika kipindi kijacho inshallah.
Idhini. Ndio. Katika kipindi kinachokuja, kwa sababu ni mambo marefu kidogo inshallah.
Naam, kuna nukta nyingi ambazo tunatakiwa kuziashiria katika hili.
Naam, mpendwa, asante sana. Asante sana Shekhe kwa bayani hii. Naam, mpendwa mtazamaji, kufikia hapa hatuna budi kukuaga. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu shekhe wetu Sheikh Raihan Yasin kutoka katika meza hii ya kipindi cha familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fi amanillah, hadi wakati mwingine Allah akituruhusu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت